Waheshimiwa mashekhe wote mliopo hapa na sote tuliohudhuria, niseme mawili matatu, kisha nimuombe Mheshimiwa Mufti naye atufariji kwa maneno mawili matatu. Mheshimiwa Mufti, huu ni msiba mkubwa wa shekhe wetu Sheikh Yusuf bin Abdullah Shirazi. Ni msiba ambao umegusa watu wengi sana, ukizingatia kwamba alikuwa ni mwanachuoni na ni sheikh na amesomesha vijana wengi. Koma imefiwa, Kwale imefiwa, Kisiju na Mkuranga yake imefiwa, na Dar es Salaam imefiwa kwa kuondoka Sheikh Yusuf Abdullah. Wenzake wengi wametangulia, alikuwa amebaki yeye, na historia inaonyesha amefanya kazi kubwa sana ya kusomesha dini, na yeye ni katika wale ambao waliompokea Sheikh Hassan bin Amir Ashirazi kule visiwani Koma alipokanyaga kisiwani. Katika jumla ya watu waliompokea alikuwa ni yeye, na hata hii Madrasatul Azhar ambayo mimi nimesoma pale, kina Harub, kina Muhammad Hamza na wengine, jina lilitolewa na Sheikh Hassan bin Amir Ashirazi alipokanyaga pale Koma kisiwani. Amefanya kazi kubwa ya kusomesha dini na ndiye imamu wa msikiti wa Badri toka wakati amehudumu na juhudi zake kubwa msikiti ulio jirani hapa, ambapo tutamswalia pale. Baada ya muda mfupi tutakwenda kumswalia pale katika msikiti ambao una asili naye. Kwa hakika wanamjua ni wengi, kina Sheikh Taha Bane wanamjua wengi, kina Sheikh Hassan bin Ammi, Sheikh Hamid Majsud Jongo wamesoma pamoja na mashekhe wengine mbalimbali. Kwa hiyo kwetu huo ni msiba mkubwa, hasa kwa familia hii ya Sheikh Yusuf Abdullah. Ana watoto wengi, ana wajukuu wengi. Mwenyezi Mungu alimruzuku kizazi mashallah cha kutosha. Wa banina shuhudan, kila ukipita Ibn Yusuf, Ibn Yusuf, Ibn Yusuf. Kwa hiyo ni msiba mkubwa kwetu. Kwa kuwa ratiba imesonga, ni kuombe Mheshimiwa Mufti angalau utupe maneno ya faraja, na baada ya hapo ifuate ratiba ya kupata baraka, na baada ya baraka basi tuelekee msikitini na tunamzika jirani na pale makaburi ya msikitini. Mheshimiwa Mufti, karibu sana.